Onyo la Yehova Mungu la wafikia Waninawi. Hebu tuendelee hadi kwenye fungu la pili, sura ya 3 ya kitabu cha Yona. Naye Yona akaanza kuingia ndani ya mji huo safari ya siku moja, na akatoa sauti kubwa na kusema, imebaki siku 40 na Ninawi utashindwa. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu alipitisha moja kwa moja kwake Yona ili aweze kuwaambia Waninawi. Ndiyo pia kwa kawaida maneno ambayo Yehova Mungu alipenda kusema kwa Waninawi. Maneno haya yanatuambia kwamba Mungu alianza kukerwa na kuchukia watu wa mji huu kwa sababu ya maovu yao yaliyokuwa yamefika machoni pa Mungu. Na hivyo basi alipenda kuuangamiza mji huo. Hata hivyo, kabla ya Mungu kuangamiza mji, aliwatangazia Waninawi, na hapo kwa hapo akawapa fursa ya kutubu maovu yao na kuanza upya. Fursa hii ingedumu kwa siku 40. Kwa maneno mengine, kama watu waliokuwa ndani ya mji huu wasingetubu na kukubali dhambi au maovu yao wenyewe mbele ya Yehova Mungu ndani ya siku 40, Mungu angeangamiza mji huu kama alivyoangamiza Sodoma. Hivi ndivyo ambavyo Yehova Mungu alipenda kuwaambia watu wa Ninawi. Ni wazi kwamba hili halikuwa tangazo rahisi. Halikuweza tu kuonyesha hasira ya Yehova Mungu, lakini pia lilionyesha mtazamo wake kwa wale wa Ninawi. Wakati huo huo, tangazo hili rahisi lilitumika kama onyo kali kwa watu waliokuwa wakiishi ndani ya mji huo. Onyo hili liliwaambia kwamba matendo yao maovu yalikuwa yamewafanya kuchukiwa na Yehova Mungu, na liliwaambia kwamba matendo yao maovu yangewaletea hivi karibuni fedheha kutokana na maangamizo yao wenyewe. Kwa hivyo, maisha ya kila mmoja kule Ninawi yalikuwa karibu kuangamia. Utofautishaji mkavu katika mwitikio wa Ninawi na Sodoma kwa onyo la Yehova Mungu. Kupinduliwa kuna maanisha nini? Kwa muktadha wa mazungumzo, kuna maanisha kutoweka. Lakini kwa njia gani? Ni nani angefanya mji mzima kupinduliwa? Haiwezekani kwa binadamu kufanya kitendo kama hicho. Bila shaka, watu hawa hawakuwa wajinga. Mara tu waliposikia matangazo haya, walipata wazo hilo. Walijua kwamba yalikuwa yametoka kwa Mungu. Walijua kwamba Mungu angetekeleza kazi yake. Walijua kwamba maovu yao yalikuwa yamemkasirisha Yehova Mungu na kumfanya kuwa na hasira kali kwao, ili waweze kuangamizwa pamoja na mji wao. Je, watu wa mji huo walichukulia vipi swala hilo baada ya kusikiliza onyo la Yehova Mungu? Biblia inafafanua kwa maelezo fafanuzi namna ambavyo watu hawa walivyoitikia, kuanzia kwa mfalme wao hadi kwa binadamu wa kawaida. Kama ilivyorekodiwa kwenye maandiko, basi watu wa hapo Ninawi wakamwamini Mungu na wakatangaza mfungo na wakavalia nguo za magunia, kuanzia aliyekuwa mkubwa zaidi kwao mpaka aliyekuwa mdogo zaidi.
Kwa kuwa habari ilimfikia mfalme wa Ninawi, na akainuka kutoka kwa kiti chake cha enzi, na akaivua nguo yake, na kuvaa nguo ya gunia, na kukaa chini katika majivu. Na akafanya kutangazwa Ninawi kupitia amri yake mfalme na wakubwa wake, ikisema, mtu wala mnyama, wala kundi la ng'ombe, wala kundi la kondoo wasionje chochote, wasikule wala kunywa maji, ila mwanadamu na mnyama wavikwe kwa nguzo za magunia na kulia kwa nguvu kwa Mungu. Ndiyo, na wawageuze watu wote kutoka kwa njia ovu na kutoka kwa vurugu iliyo mikononi mwao. Baada ya kusikia tangazo la Yehova Mungu, watu wa Ninawi walionyesha mtazamo uliokuwa kinyume kabisa na ule wa watu wa Sodoma. Watu wa Sodoma walimpinga Mungu waziwazi, huku wakiendelea kutoka kwa maovu hadi maovu. Lakini baada ya kusikia maneno haya, Waninawi hawakupuuza swala hilo, wala hawakuweza kulipinga. Badala yake walimsadiki Mungu na kutangaza kufunga. Walisadiki inarejelea nini hapa? Neno lenyewe linapendekeza imani na unyenyekevu. Kama tutatumia tabia halisi ya Waninawi kuelezea neno hili, inamaanisha kwamba walisadiki Mungu anaweza na angeweza kufanya vile alivyosema, na kwamba walikuwa radhi kutubu. Je, watu wa Ninawi walihisi uoga mbele ya janga lililokuwa karibu kutokea? Imani yao ndiyo iliyotia uoga katika mioyo yao. Kwa kweli, ni nini tunachoweza kutumia kuthibitisha imani na woga wa Waninawi? Ni sawa na vile Biblia inavyosema, na wao wakatangaza kufunga na wakavalia nguo ya gunia, kuanzia wale walio wakubwa zaidi na hata kwa wale walio wadogo zaidi. Hivi ni kusema kwamba Waninawi walisadiki kweli, na kwamba kutoka kwenye imani hii woga uliibuka, ambao sasa ulisababisha kufunga na kuvaliwa kwa nguo ya gunia. Hivi ndivyo walivyoonyesha mwanzo wa toba yao. Tofauti kabisa na watu wa Sodoma, Waninawi hawakumpinga Mungu tu, bali walionyesha pia waziwazi toba yao kupitia kwa tabia na matendo yao. Bila shaka, hii haikutumika tu kwa watu wa kawaida wa Ninawi. Hata mfalme wao hakubakizwa. Toba ya mfalme wa Ninawi inapata sifa ya Yehova Mungu. Wakati mfalme wa Ninawi alipozisikia habari hizi, aliinuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi, akavua nguo zake, akavalia nguo ya gunia na kukalia jivu. Kisha akatangaza kwamba hakuna mtu kwenye mji huo ambaye angeruhusiwa kuonja chochote, na kuwa hakuna mifugo, wanakondoo na ng'ombe ambao wangekunywa maji na kula nyasi. Binadamu na mifugo kwa pamoja walitakikana kujifunika nguo ya gunia, na watu wangemsihi Mungu kwa uaminifu. Mfalme pia alitangaza kwamba watu wote wangetupilia mbali njia zao za maovu na kukataa udhalimu ulioko mikononi mwao. Tukifanya uamuzi kutoka kwenye misururu ya vitendo hivi, mfalme wa Ninawi alionyesha toba yake ya dhati.
Misururu ya vitendo alivyofanya kutoka kwenye kiti chake cha ufalme, kulitupa joho lake la kifalme, kuvalia nguo ya gunia na kukalia majivu, kulionyesha watu kwamba mfalme wa Ninawi aliweka kando hadhi yake ya kifalme na kuvalia nguo ya gunia pamoja na watu wa kawaida wa nchi. Hii ni kusema kwamba mfalme wa Ninawi hakuweza kushikilia wadhifa wake wa kifalme ili aendelee na njia zake za maovu au udhalimu katika mikono yake baada ya kikao cha tangazo kutoka kwa Yehova Mungu. Badala yake, aliweka pembeni mamlaka aliyoyashikilia na kutubu mbele ya Yehova Mungu. Kwenye kipindi hiki cha muda, mfalme wa Ninawi hakuwa akitubu akiwa mfalme. Alikuwa amekuja mbele ya Mungu kuungama na kutubu dhambi zake akiwa binadamu wa kawaida wa Mungu. Aidha, aliuambia mji mzima kuungama na kutubu dhambi zao mbele ya Yehova Mungu kwa njia sawa na yeye. Vilevile, alikuwa na mpango mahususi wa namna ya kufanya hivyo kama inavyoonekana kwenye maandiko. Mtu wala mnyama, wala kundi la ng'ombe, wala kundi la kondoo wasionje chochote, wasikule wala kunywa maji, na kulia kwa nguvu kwa Mungu. Ndiyo, na wawageuze watu wote kutoka kwa njia ovu na kutoka kwa vurugu iliyo mikononi mwao. Kama kiongozi wa mji, mfalme wa Ninawi alimiliki hadhi na nguvu za kimamlaka na angefanya chochote alichopenda. Alipokabiliwa na tangazo la Yehova Mungu, angeweza kupuuza swala hilo au kutubu na kuungama tu dhambi zake pekee. Kuhusiana na kama watu wa mji wangechagua kutubu au la, angepuuza swala hili kabisa. Hata hivyo, mfalme wa Ninawi hakufanya hivyo kamwe. Mbali na kuinuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi, kuvalia nguo ya gunia na kujipaka jivu na kuungama na kutubu dhambi zake mbele ya Yehova Mungu, aliweza pia kuwaamuru watu na mifugo ndani ya mji huo kufanya hivyo. Aliweza hata kuamuru watu kumlilia Mungu kwa nguvu. Kupitia misururu hii ya vitendo, mfalme wa Ninawi aliweza kukamilisha kwa kweli kile ambacho kiongozi anafaa kufanya. Misururu ya vitendo vyake ndiyo iliyokuwa migumu kwa mfalme yoyote katika historia ya binadamu kutimiza. Hatua na pia hatua ambayo hakuna aliyewahi kutimiza. Matendo haya yanaweza kuitwa shughuli isiyo na kifani katika historia ya binadamu. Yanastahili kukumbukwa na kuigwa na binadamu. Tangu enzi ya mwanadamu, kila mfalme alikuwa amewaongoza wafuasi wake kukinzana na kumpinga Mungu. Hakuna yule aliyewahi kuongoza wafuasi wake kusihi Mungu kutafuta ukombozi kwa ajili ya maovu yao, kupokea msamaha wa Yehova Mungu na kuepuka adhabu kali. Mfalme wa Ninawi, hata hivyo, aliweza kuwaongoza raia wake kumlilia Mungu, kuacha njia zao mbalimbali za maovu na kutupilia mbali udhalimu ulio mikononi mwao. Aidha, aliweza pia kuweka kando kiti chake cha enzi, na badala yake Yehova Mungu alibadilisha na kughairi na kugeuza hasira yake.
na kuruhusu watu wa mji huu kuishi na kuwalinda dhidi ya kuangamia. Matendo ya mfalme yanaweza kuitwa tu muujiza wa nadra katika historia ya binadamu. Yanaweza hata kuitwa kielelezo cha ubinadamu uliopotoka unaoungama na kutubu dhambi zake mbele ya Mungu.